Hii ni Nipashe na Rashid Abdalla na Lulu Hassan.
Naam, sadakta mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yetu kwamba mzima na ubuheri wa afya. Karibu kwenye Nipashe Wikendi, hii ikiwa ni siku ya Super Sato.
Naam, siku ya Jumamosi tukizungumza mengi kuhusiana na masuala yanayofungamana na ndoa na mahusiano. Lakini kabla tuzungumze mada ya leo, Lulu, nitakwambia kitu. Wakati daktari yako hospitalini alafu anataka kumchoma mgonjwa sindano, huwa raha ya mgonjwa ni dawa iingie mwilini ama uchungu wa ile sindano? Yani, na furaha ya anayedunga nayo ni nini wakati dawa imeisha ama anapokuchomolea alafu ukisikia uchungu?
Dawa ingie mwilini anapokuchomelea.
Semi kitu mtazamaji, lakini kitafakari hayo na kuleta moja kwa moja tunaendeleza mada yetu ya siri ama mambo ambayo wapenzi wameishi nao na kila wamekuwa na ugumu wa kuambia mwenzake.
Kwa hivyo siku ya leo mtazamaji, tunasema tunaendelea kufunguka. Ni mwezi wa Valentine, mwezi wa wapendanao. Naona tukiwa mimi na wewe na Yula kidogo tumefanya mechi mechi siku hii ya leo.
Sadfa.
Ni sadfa kabisa, lakini tunasema leo tunafungua roho, tunaendelea kufungua roho.
Naam.
Alafu Bi Msafwari na Benjamin Zulu naarifa kwamba pia tutakuwa naye siku hii ya leo.
Naam.
Na pia vile vile Miriam Wamigomba mtazamaji ataweza kutujuza mawili matatu, na kitu chochote ambacho kinachokera uweze kukizungumza tupatie sisi, labda tutaweza kukusaidia.
Kizungumzia ni mahusiano na ndoa, usiwe kuna kerwa na baba yako ukatuma ujumbe. Mahusiano na ndoa ndo tunaangazia katika siku ya leo. Nambari ujumbe fupi ni 22422, mtandao wa kijamii
At Citizen TV Kenya hashtag.
Nipashe Weekend.
Uwe na license ama hauna license, leo baa zote zifungwe.
Gavana Anne Waiguru aamuru baa zote zifungwe Kirinyaga kabla ya kupewa leseni upya kufuatia vifo vya watu 17 Mwea. Mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA yazuia magunia zaidi ya 8,000 ya sukari iliyoharibika Mombasa.
Mtoto wa miaka 9 ambaye hajijui, hajitambui, anavalishwa shanga na alagama.
Familia yadhamiria kumwoza mtoto wao wa miaka 9 kusudi ipate mahari kijijini Loras, kaunti ya Turkana. Tutakueleza jinsi mitambo ya kukausha mahindi inavyotumika ili kupunguza hasara ya baada ya mavuno. Naam, karibu mwenzetu ni Yula Nzale tayari kwa taarifa hizi kwa ishara.
Na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ameagiza kufungwa kwa baa zote katika kaunti ya Kirinyaga.
Naam, wakati wa ibada ya watu 17 waliofariki baada ya kunywa pombe haramu katika eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga, Waiguru ambaye alifutilia mbali leseni zote za baa na vileo, pia amewapa notisi maafisa wa kaunti wanaosemekana kumiliki baa kaunti hiyo.
Katika shule ya msingi ya Kangai katika eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga, hali ya huzuni ilitanda wakati misa ya wafu ya waathiriwa wa pombe yenye sumu iliendelea. Moja baada ya jingine, majeneza ya waathiriwa 17 yaliwekwa mbele ya waombolezaji waliojumuisha jamaa na marafiki.
Mũcemanio tũgoka reke okorwo nĩ wa barabara.
Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru alikashifu kisa hicho kilichotokana na ulafi miongoni mwa wamiliki wa baa. Gavana Waiguru akichukua hatua kali na kuamuru kufungwa kwa baa na vilabu vya vileo katika kaunti hiyo.
Baa zote zile ambazo ziko Kirinyaga County zimefungwa kutoka leo. Closed. And a new process ya kuverify na licensing ianze.
Gavana Waiguru pia akiagiza kuondolewa kwa leseni zote za baa, akilaumu idadi kubwa ya baa zinazofanya kazi kinyume cha sheria katika kaunti ya Kirinyaga.
Hatutakuwa tunakaa chini, Mheshimiwa Naibu wa Rais, na watoto wetu, baba zetu, mama zetu wanauliwa kwa sababu ya a few greedy people Ambao wanataka kuweka tumbo zao mbele ya maisha ya watu wa Kirinyaga.
Wafanyikazi wa serikali ya kaunti ya Kirinyaga ambao pia wanamiliki baa wakionywa kuwa siku zao zinahesabiwa. Gavana Anne Waiguru akitoa makataa kwa wafanyikazi hao akiwataka kukata uhusiano wowote na wamiliki wa vilabu wasije wakapoteza kazi zao.
Nimeambiwa na kwamba niko na staff wangu 11 ambao wako kiasi ya directors na below, wako na bars zao kama biashara. This is the directive from me. Utachagua hiyo bar ama kufanya kazi kwa county government ya Kirinyaga.
Naibu Rais Rigathi Gachagua kwa upande wake amewaonya maafisa wa utawala wa serikali ya kitaifa wanaomiliki baa.
There is no way a chief, an assistant county commissioner, a deputy county commissioner or county commissioner can run a bar anywhere in the country. There is no way a police officer can run a bar. That is clear conflict of interest. And
Wakati huo huo, mmiliki wa baa iliyouza pombe yenye sumu baada ya kuinunua kutoka kwa maafisa wa polisi walaghai bado anazuiliwa huku uchunguzi ukiendelea.
Sasa tuondoe watu.
Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na kwingineko ni kwamba askofu mkuu wa kanisa Katoliki Dayosisi ya Nairobi Philip Anyolo amewataka viongozi wa kisiasa kujiunga na kanisa katika kipindi cha siku 40 za Kwaresma kutafakari uadilifu wao binafsi.
Naam, akizungumza katika kanisa la Mtakatifu Monica eneo la Njiru wakati wa uzinduzi wa kampeni ya Kwaresma, Askofu Anyolo amesema kauli ya mwaka huu ya uadilifu kwa taifa lenye haki ina maana kubwa kwa Wakenya wakati huu ambapo viongozi wanaonekana kukiuka sura ya 6 ya katiba.
Na Askofu Anyolo pia ametoa wito kwa serikali kuu kutafuta mbinu za kupunguza gharama ya maisha.
This theme of integrity goes to the leaders, all of us, that we may be mindful of what our roles are as leaders, so as to help the people to imitate also what we are and what we should be to them. People, leadership of service, leadership of care, leadership of truth and honesty. Natafuta wale ambao uongozi wao ni wa kujali masilahi ya wananchi na kulinda wananchi na kuwalisha wanachokihitaji. Tunajua cha kwanza kabisa na cha muhimu ambacho mwanadamu anahitaji ama mwananchi anahitaji ni chakula. They say a hungry man is angry.
Na wakulima katika kaunti ya Trans Nzoia wameanzisha matayarisho ya kukabiliana na hasara ambayo huwakumba kila msimu wa mvua baada ya mavuno.
Na wakulima hao wamekumbatia teknolojia ya mitambo ya kukausha nafaka ikiwemo mahindi iliyosambazwa na Wizara ya Kilimo.
Na kama anavyoarifu Collins Shitiabai, wakulima katika eneo hilo hupoteza zaidi ya magunia milioni 1.5 ya mahindi kila mwaka kwenye hasara ya baada ya mavuno.
Kaunti ya Trans Nzoia huzalisha magunia milioni 5.5 za mahindi kila mwaka, lakini wakulima wanasema asilimia 30 ya mazao yao hupotea. Hii ni kutokana na sababu ya kila msimu wa mavuno huandamana na mvua na kusababisha mahindi yao kuozea mashambani au kuharibika katika harakati za kuyakausha.
Niko na shamba eka 8 ambayo napanda, na kwa kila eka napata average of 33 bags kwa ekari moja, na because of post harvest losses naweza potesha kama 10 to 15%.
Wakati tunaenda kuvuna mahindi zetu maybe from September kwenda mbele, na wakati huo kuna mvua nyingi hapa Trans Nzoia ambayo inachukua muda sana mkulima kukausha mahindi,
Katika eneo la Kapsitwet, eneo bunge la kwanza, tayari matayarisho ya msimu wa upanzi yameanza. Wakulima wanasema kuwepo kwa mashini hii tamba ya kukausha mahindi imewapa motisha ya kuendeleza kilimo. Ni mtambo unaotoa huduma kwa wakulima zaidi ya 3,000 katika eneo hili.
sababu mahindi kwanza ukivuna inanyesha, ukikongoa inanyesha, ukijaribu kuanika mvua ndio hiyo. So it means ya kwamba yenye tuna saa ile tunafunika kukausha na jua ni gharama sana.
Other than vile saa hii tunapanda mara moja. So kama ukitoa mahindi yako mapema mwezi wa 8 na upate dryer mwezi wa 8, hiyo utaweka chakula ingine kwa shamba.
Wakulima wakiitaka serikali kuweka mikakati ya kuwapunguzia gharama ya mafuta ya matinga yatakayotumika kufanikisha shughuli za mtambo huu na kupunguza gharama za uzalishaji wa mahindi pamoja na kusaka soko nzuri kwa zao lao.
Mpaka mkulima labda yule mdogo ukiambia labda tukaushe gunia moja na zaidi ya shilingi 100, itakuwa ni wakulima wataona ya kwamba ni hasara.
Wakulima wanatoka sehemu mbalimbali, na ingekuwa mzuri tukiwa na kitu kama tractor ya kupeleka mashini mpaka kwa mkulima mlangoni mwake.
Anaweza kukausha mahindi na atakayenunua akose. Iwapo serikali italeta watakayenunua mahindi wakati unaofaa, anaweza kukausha na akayauza haraka.
Wizara ya Kilimo imesambaza mashini tamba katika maeneo bunge kadhaa. Mashini hii huzungushwa na matinga au nguvu za umeme ili kusambaza joto kwa zaidi ya magunia 150 kwa saa tatu na kuyakausha katika viwango hitajika.
Wewe don't take chances. We have facilities to dry our cereals. Peleka hapo utakaushiwa. Na pia siku hiyo nilikuwa hapa nilileta the first aflatoxin testing lab ya region hii, ni hapo hapo Meru iko hapo.
Aidha, hii ni mojawapo ya mikakati ya serikali kuhakikisha kwamba taifa hili lina chakula cha kutosha na kuepuka tatizo la baa la njaa siku za usoni.
Wanapotayarisha mashamba yao, ni matumaini yao kwamba teknolojia hii itawasaidia kuwapunguzia hasara ambao hupata kila mwaka ya asilimia 30 kutokana na mazao yao kuharibika kwa kukosa kukauka. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.
Na mtazamaji, nacho chama cha UDA sasa kimemuidhinisha kinara wa Azimio Raila Odinga kuwania nafasi ya uwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Mataifa ya Bara Afrika.
Na katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala amesema chama hicho kimechukua hatua hiyo ya uzalendo na kumpongeza Odinga kwa kuchukua hatua hiyo.
Tumekubaliana kwamba tuweke tofauti zetu za kisiasa nje na tuweke tofauti zetu za kisiasa kando, tuhakikishe kwamba tumemuombea mema, tumemtakia mema kwa ile azimio yake ya kutaka kuwa kiongozi wa African Union. So sisi kama chama na mimi kama katibu mkuu wa chama cha UDA ningependa kuomba wanachama wa UDA wamuombe Raila Amolo Odinga kama Mkenya, na hiyo ndio uzalendo ambaye party leader wetu amekuwa akisisitiza kwamba yeye anataka sasa nchi iwe na utangamano, nchi iwe na uhusiano mwema, nchi tusonge pamoja sasa, tuweke mambo ya siasa kando.
Na mtazamaji, na baada ya taarifa hiyo Cleophas Malala ya chama cha UDA kumuidhinisha kinara wa Azimio Raila Odinga kuwania nafasi ya wenyekiti wa Tume ya Muungano wa Mataifa Bara Afrika, ndo natufikisha sehemu yetu ya kwanza ya taarifa hizi.
Rashid, leo watu pia wamefungua roho. Huyu hapa anasema mimi sijawahi mpenda mchumba wangu, niko naye tu sababu ya pesa.
Sema kitu. Kwa hiyo ndio siri ambayo amekaa nayo kwa muda mrefu. Tuangalie baadhi katika mtandao wa kijamii ambao wanazungumzia. Mmoja anasema kwamba mimi nimeishi naye kwa shinikizo la wazazi, lakini sijampenda, japo ananipenda kwa moyo wake wote.
We. Aya, huyu anasema nina mpenzi wangu lakini simwamini yake. Sasa kama muamini waishi naye kufanya nini?
Sema kitu. Kiza moja yeye anasema kwamba nimekuwa na uhusiano na rafiki yake, lakini alifahamu japo rafiki yake hushinda sana hapo kwetu.
We. Kuna mmoja anasema mimi sikuwa jua kama bwanangu ana mpango wa kando mpaka ile siku alinitumia ujumbe na video.
Lakini mimi nilifundishwa na wazee sema hakuna mpango wa kando hapa duniani.
Ni nini huo?
Mtu tu amependa mtu mwingine. Sema mpango wa kando unajua hautakubali kuwajibika.
Ni mpango wa kando manake ni mtu ambaye umemficha.
Sio wa kando kama naye. Kama naye ni wa kando vipi?
Ni wa kando manake sio anajulikana na kila mtu.
Lakini ukisema na mpenzi mwingine huoni ina nguvu zaidi ya kufanya mtu awajibike.
Mmoja hapa mwisho mtazamaji anasema Lulu, najua my dad anadanganya mam na mpango wa kando. Je, nimwambie mam? Nadhani hiyo Bi Msafwari wataweza ku
Weza kujibu. Kama ni mpango wa kando, mwambie Labda pengine mtu aliye karibu, mjomba, shangazi ataweza kusaidia. Lakini kwa kweli ukiangalia kuna siri nyingi ambazo Lulu watu wako nazo ambazo zinahusiana na mahusiano. Mmoja anasema kwamba huyu niliye naye sio wake, lakini anampenda hata kushinda wake. Anazungumzia watoto.
We, jumbe ni nyingi na ni jumbe za kusikitisha, na leo natumai pia utaweza kusema siri yako ndani ya moyo.
Mimi nitafunguka,
Unajua kila siku tunazungumza na watazamaji, sisi hatufungui yetu.
nitafunguka, usiwe na wasiwasi. Nishaanza hivi, nimesema kwamba
Baada ya muda sio kwa mrefu, mtazamaji.
Naam, karibu tena mtazamaji. Mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA inazuilia shehena ya kontena 46 ya sukari iliyoingia humu nchini, ambapo baadhi ya shehena hiyo iliharibika baada ya meli kuingia maji kutokana na hitilafu.
Naam, kulingana na mmiliki wa shehena hiyo Rehema Badi, ni kontena 13 pekee za sukari zilizoharibika huku 33 zilizosalia zikifanyiwa ukaguzi kuthibitisha iwapo ziko sawa kwa matumizi.
Kupitia picha hizi za mwanagenzi, meli hii ndiyo iliyobeba shehena ya sukari tani 1112 na kutia nanga bandarini Mombasa mwishoni mwa mwaka jana. Hii ni baada ya meli kuingia maji na ni wakati wa kupakuliwa ambapo imebainika shehena ya kontena 13 za sukari iliharibika. Kulingana na mmiliki wa shehena hii Rehema Badi, ambaye pia ni mfanyakazi wa kampuni ya Michel Coats, aliagiza shehena hii kupitia kampuni ya Evervol Logistics Limited, sukari ikitoka Mauritius kwa kima cha shilingi milioni 214.
Immediately then I was told by KRA they are auctioning my sugar. You understand? So when I was told they are auctioning, I had to look for that money from a friend.
Yes.
Anikopeshe, then when I sell, I will return the money. Okay? So this guy came, he gave me 30 million. I paid for taxes. But then in these 46 containers, 36 containers had water. The other 33 were clean. So we got a letter from KRA for stripping so that we know.
Anadai ni kontena 13 pekee ambazo ziliharibika, picha hizi zikionyesha uharibifu wa sukari hii ambayo ni hatari kwa matumizi na kuwa inapaswa kutupwa. Kulingana na stakabadhi tulizo nazo, kampuni ya Evervol ililipa ushuru wa shilingi milioni 30 na shilingi milioni 6 zaidi za ukaguzi, na sasa wamiliki hao wanataka KRA kuwaregeshea fedha walizolipa zaidi kama ushuru wa kontena 13 za sukari iliyoharibika.
We followed the due process. We got the letter. So sukari ikazuiliwa Mitchell Court. Okay?
Yes.
So now we followed the process. I paid. Apparently, I paid even for the bad sugar because they said I'm paying for 1 BL. They didn't want to hear KRA.
Mmiliki huyo anadai kuwa halmashauri ya utozaji ushuru nchini KRA na ile ya ubora wa bidhaa nchini KEBS wamechukua sampuli ya kontena 33 zilizosalia ili kubaini iwapo shehena hii iliyoko katika bohari ya kampuni ya Mitchell Coats ni salama kwa matumizi ya binadamu. Rehema akikana kuwa ipo sukari ambayo imeingia sokoni. Makachero wa DCI, maafisa katika bandari ya Mombasa pamoja na wale kutoka KRA wanaendeleza uchunguzi. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.
Na mtazamaji, ardhi ya hospitali ya kibinafsi ya War Memorial jijini Nakuru imekuwa ikizozaniwa kati ya serikali ya kaunti ya Nakuru na wamiliki wa hospitali hiyo kwa miezi minne sasa. Mtazamaji, ni taarifa ambayo itakujia baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini tukiachana na hayo.
Na ni kwamba huku serikali inapojizatiti kutoa elimu ya msingi ya bure na kwa wote humu nchini, imebainika kuwa asilimia kubwa ya watoto wasichana katika sehemu ya mashinani kaunti ya Turkana hawajajiunga na shule, baada yake wanafichwa nyumbani na mwishowe kuozwa.
Na Mcheboit Emmanuel anasimulia kisa cha msichana mmoja mwenye umri wa miaka 9 kutoka kijiji cha Lorus ambaye licha ya umri wake mchanga amevikwa pete na kuozwa.
Hii ni barabara ya kutoka Lokichogio kuelekea kijiji cha Lorus Mogila, Turkana Magharibi. Wakazi wa hapa ni wafugaji. Shule chache za msingi zilizoko hapa zimeathirika pakubwa kwa ukosefu wa wanafunzi wa kike na hata wachache wanaojiunga pia huacha shule.
Ikifika wakati ambapo watakuwa wanamaliza darasa la 8 ama kuingia katika sekondari msingi, takribani 40% Huwa tayari wameshaacha shule kutokana na ndoa za mapema.
Msichana huyu Audan Lea, ambaye si jina lake kamili, mwenye umri wa miaka 9 tayari ameozwa. Kwa jamii ya Waturkana, utakapoona msichana amevikwa chuma hiki ni ishara tosha huyo ni mke wa mtu.
Mtoto wa miaka 9 ambaye hajijui, hajitambui, anavalishwa shanga na alagama, anaozwa akiwa bado ni mdogo. Saa hizi shule kuna chakula shuleni, masomo ni ya bure. Kwa hivyo sioni ni sababu gani ambayo huyo mtoto hawezi patiwa nafasi ya kwenda kwa shule ili aweze kusoma.
Audan hajawahi kujiunga na shule ya chekechea na katu haelewi maisha yake halafu yatakavyokuwa, lakini ananiarifu anatamani sana kwenda shuleni ila taji hili la shingoni mwake halitamruhusu.
So inasemekana kwamba wametoa already ng'ombe 40 wamepatia wazazi wake. Serikali inafaa kuhakikisha kwamba huyo mtoto anaokolewa, kwa sababu saa hizi tukiendelea kukawia, huyo mtoto atatolewa mahali pale na kwenda kufanya nini? Kufichwa.
Utafiti wetu umethibitisha ndoa za mapema zimeathiri maeneo haya hasa Nanam, Songot, Letea, Lapur na Lokichogio. Watoto wasichana wananyimwa haki ya elimu na badala yake wamekuwa chambo cha kupata mali.
If the people of Turkana West will just buy our idea that they will get the knowledge that is being imparted to them, that going to school, letting your young girls and boys that's below 18 years go to school, have their right to health, have a say, a voice in a community is important.
Iwapo serikali haitakaza kamba kwa kuwachukulia hatua watakaokiuka sera za elimu kwa wote, basi ruwaza ya mwaka 2030 kutimizwa itasalia ndoto.
Mzazi ule ambaye anapatikana na mtoto ambaye anatakana akiwe shuleni, huyo mzazi anatakiwa ashtakiwe, na akishtakiwa anatozwa faini ya shilingi 100,000 au kifungo cha miezi 6 ama vyote mbili, alipe faini ya shilingi 100,000 na pia afungwe.
Chief ni mfanyikazi wa serikali, yeye anafaa kuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba visa kama hizo hazifanyi nini, hazifanyiki. Pia kuna wale viongozi ambao ni wa county.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, nikiwa Lorus, Lokichogio, Turkana Magharibi.
Mtazamaji, nchi ya Rwanda inafahamika kuwa nchi yenye mazingira safi zaidi barani Afrika.
Na mnamo mwaka wa 2018 aliyekuwa mkurugenzi wa mazingira katika shirika moja la mataifa Eric Solheim alitaja jiji la Kigali kuwa linaongoza kwa usafi barani Afrika.
Na Mary Nyambura anaarifu zaidi kuhusu usafi huo kutoka jijini Kigali, nchi ya Rwanda.
Jumamosi asubuhi tunawasili katika hospitali ya kibinafsi ya War Memorial jijini Nakuru. Shughuli za kawaida hapa zimetatizika kwa muda na maafisa wa usalama wako ange kulinda hospitali hii kutoka kwa wahuni. Jaji Martha Koome na tume ya majaji nchini JSC ilitoa taarifa Ijumaa wiki hii ikikashifu serikali ya kaunti ya Nakuru kwa kutotii amri za mahakama. Jumla ya amri 6 zilizopania kurejesha shughuli za kawaida katika hospitali hiyo zimepuuzwa tangu mzozo wa ardhi hiyo yenye ekari 25 ilipoanza tarehe 27 mwezi Oktoba mwaka uliopita, ambapo serikali ya kaunti ya Nakuru ilichukua usimamizi wa hospitali ya War Memorial. Kilichofuata ni usimamizi wa hospitali ya War Memorial kuelekea katika mahakama ya mazingira na ardhi jijini Nakuru. Mbele ya Jaji Millicent Odeny. Jaji Odeny alitoa amri ya kwanza tarehe 31 Oktoba kutaka maafisa wa serikali ya kaunti ya Nakuru kuondoka hospitalini, amri ambayo haikutekelezwa na usimamizi wa hospitali ya War Memorial wakarejea mahakamani, ambapo Jaji Odeny alitoa amri nyingine na sasa kumhusisha kamanda wa polisi wa Nakuru Mashariki. Wakati huo amri hii ilifuatwa na wafanyikazi wakarejea kazini, ila kwa muda. Tarehe 22 mwezi Januari mwaka huu, serikali ya kaunti ya Nakuru kwa mara ya pili ilirejea hospitalini na kuchukua usimamizi wa hospitali hiyo. Tarehe 23, mawakili wa hospitali ya War Memorial walirejea mahakamani na Jaji Millicent Odeny akatoa agizo lingine lililomhusisha kamanda wa polisi Samuel Ndanyi. Hata hivyo, amri hiyo ilikaidiwa. Jaji Odeny akatoa amri tarehe 25 na tarehe 30 mwezi Januari kabla ya kujiondoa katika kesi hiyo na kumpa faili jaji mwenzake Anthony Ombwayo. Jaji Anthony Ombwayo akitoa agizo kuwa kamanda wa polisi wa Nakuru Samuel Ndanyi kwa nini hajafuata agizo la mahakama. Tarehe 1 Februari, kamanda wa polisi Samuel Ndanyi alifika katika hospitali hiyo kuhakikisha wafanyikazi wamerejea kazini. Ila saa chache baadaye kikundi cha vijana kikafika na kutatiza shughuli za kuwarejesha wafanyikazi katika hospitali hiyo. Tarehe 6 Februari, Jaji Ombwayo akaagiza kamanda wa polisi Samuel Ndanyi kuwaondoa wahuni walioonekana nje ya hospitali hiyo. Jaji Anthony Ombwayo alijiondoa katika kesi hiyo na kutaka kesi hiyo kuwasilishwa jijini Nairobi. Sasa kesi hiyo imepelekwa hadi Nyahururu. Maria Nyambura, Runinga ya Citizen.
Naam, shukran sana Marian Nyambura kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, utatuia radhi, tulikuwa tumetanguliza na taarifa ya Kigali, lakini kwa ni taarifa ya War Memorial jijini Nakuru ambayo imekuwa ikizozaniwa kati ya serikali ya kaunti ya Nakuru na pia vile vile wamiliki wa hospitali hiyo kwa miezi 4 kwa hivi sasa. Ni taarifa ambayo imeweza kumtamausha Jaji Mkuu Bi Martha Koome, ambapo kwa hivi sasa analalamika kwamba ameweza kutoa amri 6 za mahakama kupuuzwa, lakini zimeweza kupuuzwa na serikali ya kaunti ya Nakuru.
Na bila shaka bado kitendawili cha ardhi hiyo kinafuatiliwa, hivyo tutazungumza mengi zaidi kwa lugha ya Kiingereza saa 3 usiku kuhusiana na taarifa hiyo. Lakini kama tulivyokuambia hapo awali ni kwamba leo hii ni siri tu, na sijui kama wanasemaje kupitia nambari ya jumbe fupi.
Siri ziko nyingi na naona Benjamin Zulu tayari kishaingia ndani ya studio. Mtazamaji anasema mimi nimeolewa na miaka 2 sijalala na mume wangu baada ya kuona picha chafu kwa simu yake na wanawake wawili tofauti. Kutoka huo wakati mie hulala na rafikie aliyefiliwa na mkewe. Wow. Weshtuka.
Semi kitu kabisa. Tutakuja tu, nafikiri tutaanzia hapo kwa kina Benjamin Zulu. Sasa huyo juu mbele tuweze kupata elimu kwa hao wanandoa wanavyoishi. Lakini mtazamaji, kumbuka wewe una fursa ya kuchangia na kutoa siri yako ili mradi upate suluhisho, japo hujamtaja jina, lakini na imani kwamba baada ya kupata ushauri katika siku ya leo utarudi na ndoa yenu itadumu, manake ndio lengo la kikao na Bi Msafwari kila siku ya Jumamosi.
Naam, karibu tena mtazamaji.
Naam, wanafunzi 159 miongoni mwao wanahabari katika runinga Citizen wamefuzu kutoka chuo kikuu cha Aga Khan nchini katika hafla iliyohudhuriwa na Princess Zahra wa Aga Khan.
Na wanahabari hao wa Citizen wamefuzu kwa shahada ya uzamili.
Rais William Ruto kupitia hotuba iliyosomwa na Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu aliwapongeza wanafunzi hao akitaja elimu kama nguzo ya maisha.
Naam, kulingana na makamu kansela wa chuo hicho, wanafunzi 20,000 wamefuzu katika ngazi mbalimbali za masomo kufikia sasa.
There are skills that you did not have before that you need to have now so that you know how to manage people, how to manage resources, na pia we mwenyewe upevuke kiakili ujue mahali media inaelekea.
The field of media, just like any other, is always changing, very dynamic. It's evolving in very many ways. And so it's always important to go back, and learning never stops.
Graduating today is a testimony to what we've been able to do, and I'm so glad that I enrolled in this program. So I'm just looking forward to the future, which is, of course, a very challenging media industry, but I think we have the skills.
Communication is an art, and the government is also communicating, just like the media is communicating. And so this degree helps me to be a better communicator for government, for the Ministry of Interior where I work for.
Naam, labda tutasema kongole kwa wale wanahabari kwanza wenzetu ambao wameweza kufuzu kabla tuingie katika taarifa zetu za spoti.
Na unajua imekuwa muda watu kumwona Faiza.
Naam,
Hatimaye tumeweza kumwona siku hii leo.
bila shaka na tunajua ni kwa nini alikuwa hapatikani kazini, alikuwa anajishughulisha na masomo. Hongera sana kwa wote kutoka Citizen TV. Na timu za Nakuru City Queens na Royal Starlets zimefuzu kwa raundi ya 16 ya mchuano wa FKF kwa wasichana baada ya kuzizamisha NYS Queens na Nairobi Starlets kwenye mechi za mchujo leo uwanjani Ruaraka.
Na Nakuru City ilizidi NYS mabao 4-1 kwenye mechi ambayo Lena Wanjala alifunga mabao mawili dakika za 28 na 40 kipindi cha kwanza.
Katika kipindi cha pili, Lena Were na Triza Ekesa walikamilisha ushindi huo kwa bao mengine, huku Lona Kwamboka kipa NYS Queens la kufutia machozi.
Na katika mchezo mwingine Royal Starlets iliipiku Nairobi Starlets mabao 3-0.
Na mechi nyingine tatu zimeratibiwa hapo kesho.
Wanaingia tena yeye na mwamuzi peke yake.
Football wanga hivyo. Sometimes players wangu walikuja wakarelax, walipata wanacheza na timu ya chini. Unajua wao wakicheza na timu ya chini wao relax. Wakipata timu ya juu ndio wanajituma sana. So ilibidi ni wasukume ndio warudi ile level yao. At least tupate kupiga mabao. Juu challenge yetu imekuwa ni kufunga mabao. At least leo wameweza kupata kupiga mabao, at least tunashukuru.